Kwa hivyo tufanye ile karatasi ya tatu ndio tuendelee na kitabu cha Mapambazuko. Tuko swali la kwanza, tusomewe shairi. Angawa mdogo dagaa amekomaa, kaanga kidogo atakufaa, kalia kinaya hondoa njaa. Wakwako udogo kijana sio balaa, na sio mzigo kijana bado wafaa. Toka kwa mtego kijana si nyanyapaa, na saa kidogo kijana ukubwa njaa. Jikaze kibogo kijana wacha kukaa, chimbua mhogo kijana usibung'aa. Na wake udogo dagaa hajambaa, kuliko vigogo dagaa hajabaa. Hapati kipigo dagaa hauna fadhaa. Maisha si mwigo kijana usishike taa. Siofu magego kijana nawe wafaa. Kazana kidogo kijana kugagaa. Kwa hivyo lipe shairi hili anwani mwafaka. Na nilikwambia unaangalia neno ambalo limerudiwa rudiwa, si ndio? Neno ambalo limerudiwa rudiwa hapo ni lipi? Kijana. Kwa hivyo kijana, au pia neno lingine limerudiwa ni lipi? Dagaa. Kwa hivyo pia unaweza kuandika dagaa. Swali la ba, eleza arudhi zilizofuatwa katika shairi hili. Wakati unaambiwa arudhi ni zile sheria zimefuatwa ni zipi? Unazungumzia kuhusu beti, unazungumzia vina, unazungumzia mizani, mishororo. Kama unasema shairi limepangwa katika nini? Beti. Ama tunasema shairi limepangwa katika beti ngapi? 5. Si ni 5? Unasema pia kuna urari wa vina katika kila ubeti. Yaani ukisema urari wa vina, usianze kusema vina vinafanana, unasema kuna urari wa vina, ndio sasa mtahini aone kuwa unaelewa ushairi. Pia kuna urari wa mizani katika kila mshororo. Yaani kila mshororo una mizani idadi ngapi? Tuhesabu mshororo wa kwanza. Angawa mdogo dagaa amekomaa. Ina ngapi mshororo wa kwanza? 14. Mshororo wa pili 11. Wa tatu, mshororo wa tatu, haya ya kwanza. Samahani, ubeti wa kwanza 11. Haya, twende ubeti wa pili. Wa kwako udogo kijana sio balaa. Ngapi? 14, si ndio? Na sio mzigo kijana bado wafaa. Na sio mzigo kijana bado wafaa. Ni 10 na. Kwa hivyo mshororo wa pili ni 10 na ngapi? Mshororo wa pili ubeti wa kwanza ni 11, si ndio? Na hii ni 12. Kwa hivyo hazifanani, si ndio? Lakini kuna mizani. Sasa nitaanza kukufunza kuhesabu kama umechukua muda kuhesabu kama mizani. Nitaanza kufunza kama kidato cha kwanza. Vile ukihesabu ni kama si ni mizani kama silabi. Kama pale unasema angawa mdogo dagaa amekomaa, alafu unahesabu mapigo. Sasa mimi nitaanza kufunza kama kidato cha kwanza jamani, kwa sababu unachukua muda. Kidato cha kwanza kwanza nikiwa anapiga haraka haraka, niambia ngapi mwalimu? Hivi ndivyo wanafanya. Sasa wewe uko kidato cha nne, si unapaswa kufanya kwa kasi. Kila mtu ananiangalia, watatu tu ndio wanazungumza na mimi hapa mbele. Kwa hivyo tukazane wanangu, tukazane. Pia kuna urari wa mishororo katika kila ubeti. Kila ubeti una mishororo mingapi? 3, si ni 3? Ni tatu tatu. Pia shairi lina kituo. Hupaswi kusema shairi halina kibwagizo. Unasema shairi lina nini? Kituo.
Mambo ni mawili, unaweza kusema shairi lina kituo au shairi lina nini? Kibwagizo. Shairi lina vipande vingapi? Upasi kuzungumzia vipande kwa sababu kuna mshororo una vipande viwili, una koma katikati. Mishororo yote ina koma katikati. Kwa hivyo ina vipande vingapi? Viwili. Vizuri. Pia hiyo nilikuwa nakupa. Kuna mtu aliandika ina vipande viwili na sikumpa. Swali la cha, onyesha jinsi Malenga alivyotumia uhuru wake. Kwa hivyo ukiambiwa uhuru watu walisahau, unazungumzia mambo ya inkisari, mazida, kuboroga sarufi, lahaja. Hata kama kuna tabdila pia unazungumzia. Sasa wanafunzi wengi huko kidato cha 4 sitegemee unasema kuna kufupishwa kwa maneno. Kama sasa hujui inkisari unajua nini? Kama hujui mazida, kuandika mazida unajua nini? Kwa sababu kuna wanafunzi hawajui inkisari, kuandika inkisari. Na hata wengine wanachanganya mambo ambayo niliona pale, wanachanganya inkisari na nini? Na mazida. Na kuna watu, ni watu wanne ama ni watu wanafunzi wangapi? Wanne walipata sufuri sehemu hii. Nilikuwa nimesahau sufuri tu, chini ya 20. Wale wana chini ya 5 ni 10. Chini ya 5. Nilishangaa kwa sababu nilianza na ushairi nikasema acha zote nisaishe nini? Ushairi kwanza. Ina maana kuwa hujarudia ushairi. Kwa hivyo kuna lahaja pale magego. Angalia ule ubeti wa mwisho. Maisha si mwigo, kijana ushike taa, siofu magego, kijana nawe wafaa, kazana kidogo, kijana kugagaa. Kwa hivyo magego ni lahaja. Pia kuna kuboroga sarufi. Kuboroga sarufi umeandikiwa na wake mdogo. Kuna mtu hata alitolea vizuri sana. Na wake mdogo inapaswa kuwa nini? Na udogo wake. Huo ni ubeti wa 4. Na wake udogo, dagaa hajambaa, kuliko vigogo, dagaa hajabaa. Kwa hivyo na wake udogo inapaswa kuwa na udogo wake. Pia kuna inkisari, kule kufupishwa. Wameandika hiyo ni inkisari ama ni tabdila. Kuna wafaa. Wafaa ubeti wa mwisho. Hiyo si inkisari, ni tabdila. Wameandika wafaa badala ya unafaa, si ndio? Mama amesema ni kufupisha wafaa, tabdila. Hapana, ni inkisari. Wafaa na inapaswa kuwa unafaa. Ubeti wa mwisho, mshororo wa pili. Au mambo mengine yote ulikuwa unaona hayapo pale. Swali la da. Tambua bahari katika shairi hili kwa kutegemea vipande vya mishororo, mpangilio wa vina, idadi ya mishororo. Ukiambiwa, nilikwambia uambiwe bahari ni aina, si ndio? Huo umeambiwa bahari, aina, zote ni sawa. Kanseli inaona zote zikiwa sawa, haina tofauti. Sasa umeambiwa vipande vya mishororo, watu wanaandika vipande viwili. Na umeambiwa bahari, aina inaitwaje? Kuna watu walipata, walisoma vizuri. Unafikiria tu inakuuliza vipande ni ngapi? Au ni maswali ya kidato cha kwanza. Kwa hivyo vipande vya mishororo ni vipande viwili katika kila mshororo. Vipande viwili. Kwa hivyo hiyo inaitwa mathinawi, si ndio? Mathnawi. Kuna mpangilio wa vina, vina kama vinafanana unasema nini? Kina cha mwisho ni a, a, cha kati go go. Mtiririko, ushairi unaitwa mtiririko. Nilikuwa nafikiria hata kama utakumbuka mathnawi utakumbuka mtiririko. Na idadi ya mishororo, kama wewe hukupata sasa, rudi kidato cha kwanza uanze ushairi kidato cha kwanza. Kama hukupata idadi ya mishororo.
Na najua ni wengi sana. Ushairi wa mishairi mitatu unaitwaje? Taklitha. Kama ukumbuki taklitha unaandika nini kwa urahisi? Utatu. Swali la andika ubeti wa tatu kwa lugha ya nathari. Tusomee ubeti wa tatu. Nasaha kidogo. Kijana ukumbwa njaa. Jikaze kibogo. Kijana wacha kukaa. Chimbua mhogo. Kijana usibong'aa. Sasa hapa jambo la kwanza. Kwa nini hapa ulikosa alama? Nilikasirika sana kwa sababu tayari watu wengine walinakili vile kama umeandika vile ubeti huo umeandikwa. Vile umeandikwa tu, ukaandika sentensi vile umeandikwa tu. Wanasema kuwa umenakili, kanseli inasema umenakili ule ubeti. Hakuna alama na sikukupa hata. Kama kwanza kuna koma mahali, koma yoyote hata huo umeandika sentensi moja ama mbili upate alama. Inaviringwa unapata sufuri. Kwa sababu umeandika kama mshairi. Unapaswa kuelezea. Unaelezea kwa sentensi kama tatu mfululizo zikifuatana, si ndio? Kwa lugha nathari vile huwa unaandika insha. Na nimekuambia hivyo na nikarudia. Wale waliandika hivyo waliandika vizuri kwa sababu kila mtu alielewa tofauti. Kwa hivyo hapo unaambiwa kijana, nakupa nasaha kwamba ukubwa ni njaa. Ni vizuri utie bidii kabisa kazini. Kwa hivyo unaambiwa kijana, nakupa nasaha kwamba ukubwa ni njaa, ni jaa, na ni vizuri utie bidii kabisa kazini. Kisha pale chibua mhogo kijana usibong'aa, anaambia ni vizuri kuchimbua mihogo ili upate nini? Riziki. Ili apate riziki. Kwa hivyo kijana nakupa nasaha kwamba ukubwa ni njaa, ni jaa, na ni vizuri utie bidii kabisa kazini. Ni vizuri kuchimbua mihogo ili apate riziki. Tambua mbinu za lugha zilizotumika katika shairi. Ukisikia mbinu nilikwambia ni matumizi ya lugha ambayo yametokea pale. Na lazima utambue, umeambiwa utambue, unatambua na unatoa mfano, si ndio? Mimi sijui huwezi niandikia kuna tashbihi na hujaitaja. Mpaka utaje ndio upate ile alama. Utajuaje kama nitajuaje kama hujabashiri? Nataka kuona kama umeelewa ubeti au samahani ushairi mzima. Istiari, kuna istiari. Jikaze kibogo. Ni istiari, ni sitiari pia. Pia sitiari ni jazanda, iko ubeti wa tatu. Jikaze kibogo kijana wacha kukaa. Pia kuna msemo. Msemo uko pale wa kuwa taa. Unasema ni kuwa taa kwa sababu ameambiwa nini kuhusu taa? Amesema maisha si mwigo, ubeti wa mwisho. Kijana ushike taa, si hofu magego. Kwa hivyo ushike taa, yani kuwa na taa au ile taa. Ile hata ungesema tu kushika taa bado ningekupa ni msemo. Kuna takriri. Hata nashangaa vile watu wengi hawakuona takriri. Kuna kurudia rudia. Ningesema kuna takriri ya nini? Dagaa, si ndio? Dagaa. Imerudiwa rudiwa. Hata kijana si imerudiwa rudiwa. Lakini watu hawakuona takriri. Ndio maana nakwambia ushairi ulikuwa rahisi. Pia kuna methali. Methali gani? Watu hawakuona methali kabisa. Ukubwa ni jaa. Yaani ukubwa ni jaa ina maana gani? Yaani wewe ukiwa mkubwa wa mahali, yaani kama ukiwa na mamlaka ya juu, tuseme kama kazini. Watu unakuwa ni kama pipa la takataka, si ndio? Si ndio jaa? Pipa la takataka.
Kwanza tuseme watu watakufanyia mambo mengi sana, watu watakuzungumzia vibaya, si ndio? Tuseme huko kiranja hapa darasani, si wewe unakuwa kama jaa, kila mtu anakuzungumzia vibaya, si ndio? Anakurushia maneno, unakuwa ni kama wewe jaa, ndio ukubwa ni jaa. Hiyo ni methali. Swali la ga hapa ndio nilikasirika kabisa, yani nilikasirika hata kama kutoka kidato cha kwanza mpaka sasa ujui toni inaandikwa vipi, sijui. Eleza toni. Huyo ni Masi, toni ya juu. Si yeye peke yake, nimepeana tu mfano. Watu walikuwa wengi, hata kuna mwingine nilifuta hapa kwa sababu nilimwambia ameandika. Nikasema ngoja nisije kumrudia hapa. Ananiambia toni pia yeye toni ya chini. Toni unaulizwa ushairi. Ushairi wenyewe unaonyesha nini, si ndio? Ni wa kufanya nini? Dhamira yake ni kufanya nini? Ule ushairi dhamira yake ni nini? Ni kuhimiza au unaonyesha matumaini. Ni toni ya matumaini. Inakupa nini ile tu? Ukiangalia ukisoma ushairi unaonyesha nini? Unahimiza mtu, je, ni matumaini? Una toni ya majuto, unaonyesha mtu huyu mtu amejuta, unaonyesha hisia zake ni zipi haswa. Hapo ndo vizuri. Yaani hisia za ushairi ni zipi? Ukiangalia wakati wote ukisikia toni unajiuliza hisia. Hisia za ushairi ni zipi? Za kuhimiza, matumaini. Pia kuna watu kadhaa nilikubali kushawishi, si ndio? Kwa sababu wanajaribu.